Jumapili nyingine tena, mtazamaji wa ITV, tunakutana katika tamasha la michezo kuweza kutazama mengi ambayo yamejiri na kuchomoza katika viwanja mbalimbali. Kubwa zaidi ni juu ya maandalizi ya mchezo wa pili wa hatua makundi kombe la shirikisho barani Afrika, kombe la shirikisho kati ya Yanga na TP Mazembe, mchezo ambao unapigwa siku ya Jumanne kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Tutaangalia kwa kina juu ya mchezo huo, lakini pia tukijikumbusha kilichojiri katika mchezo wa kwanza kule mjini Béjaïa katika mchezo dhidi ya Mouloudia Olympique Béjaïa ama Mo Béjaïa wakicheza na Yanga, ambapo Yanga alipoteza mchezo ule kwa goli 1-0. Lakini mbali na hilo, hii leo jioni timu ya taifa ya baadaye Serengeti Boys wanashuka dimbani katika mchezo dhidi ya Shelisheli, mchezo wa kusaka nafasi ya kufuzu fainali za mataifa Afrika ambazo zitapigwa mwakani kule Madagascar. Na huu ni mchezo muhimu, endapo tukiwatoa Shelisheli basi tunakwenda katika hatua nyingine dhidi ya Afrika Kusini. Lakini mbali na hilo, yapo yanahusu mustakabali wa medani ya kimataifa, mbali ya mataifa Ulaya kuendelea, lakini mataifa yenyewe ya Ulaya mpata dosari mara baada ya Uingereza kupiga kura na kuamua wao waondoke katika Umoja wa Ulaya. Basi mtazamaji wa ITV, nikwambia karibu karibia kunako tamasha la michezo. Anayekualika dimbani kwa raha tele kabisa ni mwana michezo wako Amri Masare, lakini siko peke yangu, niko na wanajopo ndani ya studio, Sebastian Koloa ambaye kutana naye siku ya Jumatano katika Sports Gazette Capital Television Legend of the Week ni moja kati ya vipengele pendwa, pata fursa kumweza kumwona Mohamed Ali akifanya makubwa katika mfululizo wa vipindi mbalimbali vya Capital Television katika Sports Gazette. Lakini tunaye pia Sekilojo Chambua, nyota wa zamani wa klabu ya Yanga ambaye bila shaka wasifu wake ni mkubwa, tuweze kumaliza kuzungumzia kunako tamasha la michezo, pengine labda tutafute kipindi kingine, lakini tumemuita mahsusi kabisa kwa ajili ya mchezo wa kimataifa wa klabu ya Yanga dhidi ya TP Mazembe Englebert ambao nao walitajwa pengine leo Jumapili wakawa wanaingia hapa nchini Tanzania. Tuko pia na Hemedi Kivuyo, mzee wa mashahidi, yeye katika habari za michezo ITV, kadhalika Sport Leo ya Radio 1 na Capital Sports, Capital Radio, unapata fursa ya kuweza kukutana naye. Basi mtazamaji, nikwambia karibu, ungana nasi kunako tamasha la michezo. Moja kwa moja tuanze na kubwa juu ya mchezo wa TP Mazembe Englebert, mchezo ambao unaikutanisha Yanga na hawa Wakongomani wazee wa Ndombolo, mchezo ukipigwa siku ya Jumanne tarehe 28 majira ya saa 10 kamili za jioni. Sekilojo Chambua, TP Mazembe enzi zenu wakati mnacheza mliwahi kukutana nao?
Ya, mimi sikumbuki kwa kweli kama tushai kukumbana nayo, lakini naifahamu tu hivi karibuni ambapo imekuwa ikifanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa ya Afrika pamoja na mashindano mengine ambayo yanacheza katika bara letu la Afrika.
Naam. Na wakati mnacheza ninyi TP Mazembe haikuwa timu kubwa sana kama ilivyo hivi sasa.
No, ilikuwa ni timu kubwa lakini ilikuwa haiko katika kiwango kizuri kama ambavyo iko hivi sasa.
Okay.
Yeah.
Na sasa unaitazamaje ukitazama TP Mazembe ya sasa?
Kusema kweli TP Mazembe ni timu kubwa na ina falsafa nzuri sana ya usajili. Ina wachezaji ambao kusema kweli kitaalamu unaweza kuita ni individual brilliances ambao wana vipaji vile binafsi kiasi ambacho imeweza kufanya vizuri na mmeweza kuona imefika mbali kusema kweli.
Wana vipaji binafsi wenyewe. Naam.
Lakini pia ni klabu ambayo ni klabu tajiri. Unapokuwa na fedha ni rahisi sana kutengeneza timu ikawa imara.
Naam.
Na ndivyo ambavyo kusema kweli ninavyoitazama TP Mazembe kwa sasa.
Na klabu ya Yanga kwa hivi sasa unaitazamaje ambayo inashiriki mashindano haya ya kombe la shirikisho?
Ya, kusema kweli pia klabu ya Yanga kwa kipindi hiki iko katika hali nzuri sana ya kimchezo. Tumeona namna ambavyo imecheza klabu bingwa pamoja kwamba imetolewa na sasa hivi iko shirikisho. Lakini sioni kama kuna tofauti kubwa kati ya shirikisho na klabu bingwa kwa sababu timu ni zile zile isipokuwa majina tofauti.
Na klabu bingwa.
Kwa sasa kusema kweli ina usajili mzuri na vile vile pia kuna utulivu katika klabu na ina nafasi pia kusema kweli ya kufanya vizuri. Na kingine ni kwamba wachezaji wa Yanga kwa kipindi kirefu sasa wako pamoja na wameongezewa pia nguvu na baadhi ya wachezaji ambao naamini kwamba watakop kwa urahisi kuweza kuifanya Yanga iweze kufanya vizuri katika
Tumeona kabla kucheza na Mo Béjaïa, Yanga walisafiri wakaenda Uturuki wakaweka kambi kule, wakatoka pale wakaenda kucheza mchezo ule. Mara baada ya mchezo ule tena wamerejea Uturuki licha kwamba kule walipoteza goli 1-0. Unadhani kambi hii inaweza ikawa na tija kwa timu ya Yanga kuona wanafanya vizuri katika mchezo dhidi ya TP Mazembe?
Kwanza kisaikolojia ni jambo zuri sana kutengeneza timu katika mazingira hayo kwa sababu wachezaji unatakiwa wawekwe katika mazingira ambayo ni bora zaidi ili psychologically wawe katika hali nzuri. Imani yangu ni kwamba ile kambi imefanya kazi nzuri na wamepoteza mchezo. Kitaalamu wanasema kupoteza mechi sio kwamba umepoteza kila kitu, kwa sababu hata ukishinda sio kwamba umemaliza kila kitu. Imani yangu ukiangalia katika mechi ile wamecheza kule, bado unaona kwamba palikuwa na loose marking za kawaida ambazo zimesababisha wale Bejaia kuweza kupata bao, lakini kimsingi namna timu ilivyocheza ilionekana imecheza vizuri na imetengeneza nafasi nyingi kiasi ambacho ni wachezaji tu washambuliaji juzi ambapo hawakuwa katika hali yao ya kawaida kuweza kupoteza nafasi nyingi, lakini ni kwamba imeonyesha uwezo mzuri, na ni imani yangu tu kwamba kama watajiandaa kisaikolojia wanaweza pia kucheza mechi vizuri, kwa sababu kuna tatizo moja ambalo vilabu vyetu vya Tanzania vinakosea hivi sasa, hasa namna ya kutumia uwanja wa nyumbani.
Naam.
Tumeona katika klabu bingwa namna tulivyocheza vizuri kule na timu ya APR, lakini unaweza kuona mechi ya marudiano namna tulivyocheza na APR hapa hatukuwa katika hali nzuri, na ingekuwa si goli la juhudi binafsi ya Donald Ngoma ile mechi tungepoteza.
Ya, naam. Na APR hapa.
Lakini mfano mwingine tulivyocheza na National Al Ahly hapa hatukuwa katika hali nzuri pia, lakini mechi ya marudiano tuliweza kucheza vizuri sana kiasi ambacho unaweza na Watanzania wengi tulishangaa kwamba ule mpira Yanga waliotoa wapi. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanywa na Yanga pamoja na mwalimu ni kujiandaa sasa kisaikolojia, wawe na uwezo mzuri wa kutumia uwanja wa nyumbani vizuri, kwa sababu ukiangalia TP Mazembe ni timu ambayo kama tulivyosema ina wachezaji bora, ina wachezaji wazuri ambao wanaweza kufanya chochote uwanjani kwao, na hao hao TP Mazembe wanaweza kufanya jambo lolote katika uwanja wa ugenini. Hiyo ndiyo unaweza kuitengeneza timu. Kwa hiyo Yanga pamoja na uzuri wake inabidi sasa katika mechi za nyumbani iwe na mkakati wa kuweza kutumia vizuri uwanja wa nyumbani ili tuwe na mechi za rahisi tunapokuwa ugenini, kwa sababu uzoefu unaonyesha kwamba mechi za nyumbani mara nyingi hatuchezi vizuri sana.
Na mtazamaji wa ITV Sekilojo Chambua ameeleza vizuri juu ya matumizi ya uwanja nyumbani. Ni kweli na hili tumeliona katika michezo ambayo imetolea mfano mchezo na Apere ama APR, mchezo na Al Ahly, lakini pia hata mchezo na wale Sagrada walipokuja hapa Esperanca kutoka nchini Angola, tona namna ambavyo inatumika. Hemedi Kivuyo, umeutazama mchezo ule wakicheza kule Algeria na Mo Bejaia. Amegusia hapa Sekilojo Chambua kwamba makosa ni madogo madogo tu ya marking. Kwanza kidogo unatazamaje ule mchezo na kuelekea mchezo na TP Mazembe?
Kusema la ukweli, kama alivyozungumza Johnson Chambua Sekilojo, jina lake la katikati Johnson,
Naam.
ni kwamba kuna uzembe fulani ulifanyika, kwa walinzi. Bao limefungwa wakati ambapo Bosu alikuwa nje, na ni mistake ndogo kusema la kweli, ni uzembe tu. Na mara zote nchi za kaskazini hizi ukiwafikisha mpaka dakika 45 za awali hawajakufunga, kipindi cha pili kukufunga inakuwa ni muhali sana. Kwa hiyo Yanga mara nyingi sana ukiangalia wanapocheza na nchi za Kiarabu wanafungwa mabao ndani ya kipindi cha awali, lakini ukijaribu kuwabana ndani ya dakika 45 za awali, basi kipindi cha pili inakuwa ni muhali na mnaweza mkateke advantage. Lakini kusema la kweli, safu ya ulinzi ya timu ya Yanga mara nyingi sana inakuwa kuna mistake ambazo inafanya, na unapofanya mistake kwa washambuliaji hatari ama kwa timu kama Mazembe, kusema la kweli kosa moja unakuja unajuta. Kwa safu ya ulinzi wa timu ya Yanga kusema la kweli bado naiona haiko vizuri, lakini katikati Kamusoko alicheza vizuri, Haruna Niyonzima alicheza vizuri, waliunganisha timu vizuri sana kusema la kweli. Hata nafasi za mbele kuna mtu kama Simon Msuva na Mashua ambaye aliingia baadaye. Ni kwa mfano Mashua ni mtu ambaye kusema la kweli anahitaji mechi nyingi zaidi ili aweze kupata uzoefu. Kuna mpira ambao unaweza ukapata sehemu ya kutoa pasi, basi unajaribu kupiga, au sehemu ya kupiga basi wewe unatoa pasi, kwa hiyo anaenda vice versa. Kwa kuna washambuliaji kusema kweli ambao bado wanahitaji uzoefu zaidi, ingawa mtu kama Mashua ni muhimu sana kwa sababu ya wing, kwa sababu mawing wanahitaji uwepesi na wanahitaji mbio. Simon Msuva ni muhimu sana, lakini bado kunahitajika tactical, akili ya mpira zaidi katika hilo. Kilichowakosti zaidi Yanga kule Algeria ni vile vile, yani namna ile ile ambavyo Yanga mara nyingi wanafanya wakiwa ugenini na hata nyumbani. Tumeshindwa kutofautisha michezo ya nyumbani na hata ugenini. Yanga mchezo wanaocheza ule ule ugenini na mchezo wanaocheza nyumbani pia ni ule ule. Kwa hiyo unakuta hakuna tofauti, na ndio maana Chambua pia alisema tutumie uwanja wa nyumbani vizuri zaidi. Kwa hiyo nafikiri kuelekea mchezo wa TP ambao utapigwa siku ya Jumanne, Yanga bado ana kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu ukiangalia TP Englebert machampion takriban zaidi ya mara 5 wa Champions League Africa, Champions League, Ni mabingwa, ingawa TP Mazembe ya miezi 8 ama miezi 9 iliyopita si ya hii ya sasa hivi. Kidogo imepungua makali. Imepungua makali hasa baada ya Mbwana Samatta kuondoka, na si Mbwana peke yake. Wameondoka wachezaji wawili ambao kusema kweli walikuwa ni viungo wazuri sana wa kuichezesha timu ya TP Mazembe. Kwa hayo na mengineyo ambayo inawezekana ya nje ya uwanja ya kiuongozi yanaweza yakawagharimu, lakini sana sana kitu kitakachowagharimu ni yale ya ndani ya uwanja. Ya nje ya uwanja pengine inaweza isiwakosti sana.
Naam, Sebastian Koloa amegusia Hemed Kivuyo kuelekea mchezo huo dhidi ya TP Mazembe Englebert na mchezo wa Mobajai ambapo makosa yameonekana madogo madogo hasa katika safu ya ulinzi kuelekea katika mchezo huu. Wewe una watazamaji Yanga sasa, unadhani mwalimu ana kazi gani ya kufanya ili kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo dhidi ya TP Mazembe mara baada ya matokeo ambayo hawajapata mazuri kule Algeria?
Unajua, ukiwaangalia wachezaji wa Ulaya na wachezaji wa Afrika wanaweza wakawa tofauti, lakini ukiangalia wachezaji wa TP Mazembe na wachezaji wa Yanga hawawezi kuwa tofauti sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wote ni hawa hawa binadamu, wote ni hawa hawa wa Afrika. Yanga sasa hivi kwa jinsi katika hali iliyonayo ina kila sababu ya kushinda mechi dhidi ya TP Mazembe, kwa sababu kinachotukosti wa Tanzania siku nyingi ni fedha, unaona, ni uongozi, kunakuwa na figisu figisu kwenye uongozi, sijui uchaguzi haujafanyika inavyotakiwa, sijui nini. Lakini hivi vyote tukiviangalia ambavyo ndio huwa vinakosti timu za Tanzania sasa hivi havipo kwa Yanga. Yanga wamefanya uchaguzi vizuri, wamemaliza, wana mwenyekiti, wana wajumbe, wana kila kitu.
Naam.
Unanielewa? Hakuna fujo iliyotokea, hakuna sijui Yanga, Yanga nini sijui na Yanga nini, wote ni wamoja. Moja hiyo. Pili, Yanga ina wachezaji ambao wamekaa muda mrefu pamoja, kwa hiyo wana uwezo, wanafahamiana muda mrefu na vitu kama hivyo. Tatu, Yanga wamekuwa wakishinda, wamechukua makombe yote mawili ya Tanzania.
Tatu.
Huko makombe matatu. Ya.
Kuanzia ngao
Kuanzia ngao, okay, ngao ya Isaka. Ukiangalia wana confidence yote ya kuweza kushinda. Ukiangalia mechi iliyopita ambayo wamecheza na Mo Bejaia ya Algeria, ligi ambayo hapa tulizungumza pia kwamba ni ligi yao ni kubwa kuliko ligi yetu. Lakini kule wamekwenda, mimi naona kama wameshinda kwa sababu wamefungwa goli moja la dakika ya 20 na ngapi, 23 sijui 19 sijui dakika 20.
20.
Kuanzia dakika 20 huku kote walikuwa wao ndio wanashambulia. Okay, makosa ni yale yale ya kwetu kama hesabu tu, kufunga ndio kosa letu kubwa. Lakini nikiangalia ndani ya uwanja sioni mimi sababu ya Yanga kufungwa kwa sababu sijui labda makosa ambayo mimi niliyaona zaidi kwenye ile mechi ni kwamba kama Amissi Tambwe hakuonekana sana kwa sababu nafikiri ushambuliaji ulikuwa haufiki sana golini ambako yeye ndio eneo lake. Yaani yeye eneo lake waga ni pale ndani. Naona ushambuliaji haukufika sana maeneo yake yeye. Na makosa madogo madogo, kwa mfano goli alilokosa Mwashuya lile, yani ile ilikuwa clear chance ile. Angeweza, lakini ni hivyo.
Ndo mpira uko namna hiyo.
Ya, kwa nafikiri anapozungumza Bwana Chambua hapa, kama jina lake amechambua vyema, ni kwamba anaposema tutumie vizuri uwanja wetu wa nyumbani, sio tu skills za uwanjani, bali hata jinsi ya kumobilize mashabiki wawe na amani na vitu kama hivyo, lakini washangilie kwa nguvu zote timu yao ili kuwatisha wale Mazembe. Kwa sababu ukiangalia kwa kweli hao ni binadamu kama tulivyo sisi.
Naam.
Sasa kwa nini wao wajue zaidi mpira kuliko sisi? Kama ni kuku wanakula hao hao, sisi tunakula hao hao. Kama ni maji wanakunywa hayo hayo na sisi tunakunywa hayo hayo.
Kuna
Kwa mimi
Bwana, kama kuku wanakula hawa.
makosa fulani hivi.
Nirudi kwa Sekilojo Chambua, tumeona Amissi Tambwe mchezo ujao anakosa. Kwanza huenda mwalimu akamchezesha huyu mchezaji Chirwa mgeni ambayo wamemuongeza huyu mchezaji na nafasi ya Amissi Tambwe, ambapo mchezaji Mwalimu Busungu anaweza akacheza ama akacheza mchezaji Chirwa ambaye ameongezeka. Unaonaje hii?
Kwanza kabla Chambua hajachambua hapo, tumuondoe Busungu kwa sababu bado hajapona.
Okay. Kuna Chirwa kwa hiyo hapa ambaye anaweza kakava.
Aliumia mbavu.
Kwanza nianzie kwa Tambwe.
Naam.
Kwa upande wa Tambwe, pamoja kwamba ni mchezaji ambaye ameonyesha uwezo katika mechi za nyumbani, lakini namna alivyofanya tathmini yake katika mechi za kimataifa, kusema kweli hajaonyesha ile hali ya ule uwezo ambao alikuwa anaonyesha wakati wa ligi.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo Chirwa anaweza akafiti, na kama unavyojua yuko kule Turkey na wenzake, na nafikiri kama ni mchezaji mzuri ni rahisi kuweza kukopa na wenzake na kuweza kuonyesha uwezo mkubwa kwa kushirikiana na Donald Ngoma.
Ngoma.
Tunasema hivyo kwa sababu mpira wa sasa kama tunavyoona timu ya taifa, tulishangaa juzi timu yetu ya taifa ilikaa siku tatu, ilicheza mechi Baada ya siku mbili tatu ikacheza mechi nyingine.
Sawa sawa.
Watu wakaanza kulalamika, lakini hapana, ndivyo ambavyo Ulaya watu wanafanya mpira wa sasa ulivyo.
Mpira wa sasa ulivyo nao.
Kwa hiyo sioni kama kutakuwa na tatizo kama Chira atakuwa kwenye hali nzuri ya mchezo, kwa sababu ni mchezaji bora na anaweza akafanya jambo lolote uwanjani. Lakini kwa upande wa mabeki wa Yanga kama alivyosema Kivuyo, kuna tatizo, lakini hiyo ndio kazi ya mwalimu, ambapo tunaamini kwamba anaweza kufanya marekebisho na akawasaidia na kuwajenga wachezaji confidence ya kuweza kuikabili TP Mazembe. Kama tulivyosema, unapocheza na timu kubwa kama TP Mazembe inabidi uwabane kila sekunde ya mchezo. Usiwape nafasi ya kuweza kutawala mchezo. Lakini vile vile ni muhimu pia kwa wachezaji wetu kucheza kwa kujiamini na kucheza bila pressure uwanjani ili wawe na fikra sahihi wanapokuwa dimbani. Bila kufanya hivyo inaweza ikawa tabu kucheza na kukabili kama timu ya TP Mazembe ilivyo.
Maana nilikuwa naangalia safu ya ushambuliaji, kumbuka kule mbele ina mtu kama Rainford Kalaba, ina mtu kama Thomas Ulimwengu ambaye anatokea pembeni, na hasa mara nyingi anapitia upande ule wa kushoto kwa sababu atakuwa anakuja na mguu wa kulia sasa, na mara kwa anawakabili mabeki ambao wanatumia mguu wa kushoto ambako ndiko tunaona kuna mapengo. Lakini pia kuna mtu kama Adama Traore tumemwona amekuwa ni mwiba katika michezo mingi, na katika mchezo na Medeama ni mmoja kati ya wachezaji ambao alisukuma, alipeleka mashambulizi sana.
Yeah. Na sina shaka kusema kweli na hilo kwa sababu tayari wachezaji wa Yanga wameshakumbana na wachezaji wakali wa timu ya National Al Ahly ya Misri.
Naam.
Wametoka juzi kule Bejaia na wamecheza mechi kubwa kabisa. Sina shaka na hilo. Cha msingi ni namna ambavyo wataandaliwa kisaikolojia ili kuweza kuikabili hali hiyo uwanjani. Na ndio maana mwenzangu hapa pia amezungumza kwamba Yanga hawana sababu ya kutokushinda mechi ya kesho kutwa, pamoja na kwamba ni mechi kubwa na ngumu sana kwao.
Naam. Ni kweli.
Lakini sasa hivi nenyewe ni timu kubwa, ina wachezaji bora, ina wachezaji wakubwa. Mimi sioni sababu kama wanaweza kushindwa kuikabili TP Mazembe kama watajiandaa vizuri.
Kuna ulazima wa kumwongeza mtu kama Pato Ngonyani katika safu ya kiungo, walau wakacheza viungo watatu sasa. Thabani Kamusoko kwa kiungo mshambuliaji, alafu Haruna na Pato Ngonyani wakacheza kama viungo kabaji ili kuweza kudhibiti eneo la katikati, pengine TP Mazembe asiweze kutumia eneo lile.
Unajua unapotengeneza timu huwa unatengeneza kutokana na timu ambayo unacheza nayo mbele.
Naam.
Sasa na ndio maana tunasema mfumo hauwezi kushinda, ila wanaoshinda ni wachezaji.
Naam.
Wanasema system makes players, not system makes players.
Sawa sawa.
Sasa hichi ni kitu ambacho kiko hivi kwamba unaweza kutengeneza system yako lakini ikashindwa kama wachezaji watakuwa hawako kwenye form nzuri, wakashindwa kuweza kuikabili vizuri ile system ambayo umefanya. Kinachotakiwa hapa ni namna wachezaji watakavyopokea, ni namna wachezaji watakavyocheza. Kwa hiyo namna unavyosema kuhusu hiyo midfielder, mara nyingi tunamwachia mwalimu hilo jukumu kwa sababu anaijua TP Mazembe, na sasa hivi unajua teknolojia ilivyo ni kwamba tayari wachezaji kule baada ya mazoezi wanakwenda kukaa kwenye chumba maalum, wanaangalia namna TP ilivyocheza juzi.
Ni kubwa.
Hali kadhalika TP nao wanaichunguza Yanga.
Watakuwa wanaitazama Yanga na
Kwa hiyo hilo mara nyingi tunamtegemea zaidi Pluijm kwamba ataweza akatengeneza chemistry gani ambayo inaweza ikatuletea ushindi siku ya Jumanne.
Kivuyo.
Kwanza kuna kitu amenikumbusha Sekilojo Johnson hapa. Ni jambo jema sana. Unajua hata Seba amegusia kitu muhimu sana. Unajua uongozi unapokamilika, nafikiri hata chini watakamilika. Kwanza kabisa niwape kongole na shumbe timu ya soka ya Yanga kwa sababu walimtuma mpelelezi kwenda kuiangalia TP Mazembe ilipocheza na Medeama na wakashinda. Kwa hiyo mpelelezi yule ambaye sitomtaja hapa, yale amekwenda amekamilisha kazi yake ya upelelezi na amefanya kazi.
Naam.
Nafikiri ni jambo jema sana kwa sababu unaangalia namna walivyocheza nyumbani kwao na inaweza ikasaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini siamini kama mwalimu atakuwa na kazi pevu sana, pamoja na kwamba kuna baadhi ya walinzi ambao ni majeruhi. Nafikiri Juma Abdul amerejea, Busungu nafikiri alivunjika mbavu alipocheza na Esperanca, kwa hiyo sasa hivi ndo ameanza mazoezi, nafikiri bado sana hajarudi katika form. Lakini swala lingine, sidhani kama mwalimu wa Yanga atajenga ukuta mkubwa sana na atatilia mkazo kwenye ukuta zaidi ya kushambulia, kwa sababu naamini kabisa atakuja na mfumo wa kushambulia kwa sababu anataka ushindi na yupo nyumbani. Kwa hiyo yote kwa yote atahitaji kushambulia zaidi na kupata ushindi, ingawa kweli nafasi ya nyuma pia ni muhimu sana kwa sababu mashambulizi yanaanzia nyuma.
Naam.
Kwa hiyo mimi sina shaka sana na hilo kuhusiana na hilo, lakini pia kuna vitu fulani fulani ambavyo wachezaji wa Yanga pia wanapaswa kuvinote na kuwa navyo muhimu sana. Namna kucheza ugenini. Unamwangalia mwamuzi na namna wewe unavyocheza, tayari mtu amepata kadi ya njano, lakini kwa namna anavyocheza ni kwamba vile anatafuta kadi nyingine ya njano ama red card. Kwa hiyo ni wachezaji wanapaswa kuwa na nidhamu sana wanapocheza ugenini.
Hata nyumbani pia, kwa sababu kama hutakuwa na nidhamu utaigharimu timu mwisho wa siku.
Unamwangalia hata nyumbani pia, kwa sababu una cost timu yako, unaigharimu timu yako kusema la ukweli, kwa sababu mtu kama Mwinyi Tayari alishapata kadi, lakini kwa namna anavyoendelea kucheza unaona kabisa hajali lolote kuhusiana na ile kadi.
Na Na anaitafuta kadi nyingine.
Hajui kama kuna madhara anaweza yakatokea, hata asipoikosti timu yake katika mchezo ule anaweza akaikosti katika mchezo unaofuata. Kwa hiyo vitu kama hivyo inabidi wachezaji kusema kweli waviangalie sana. Kuhusiana na kumtumia Chirwa badala ya Tambwe, ni moja kwa moja kwamba Tambwe atakosekana katika mchezo huo, hilo liko confirmed.
Maana Tambo hatocheza, ni kweli.
Lakini pia kukosekana kwake si tatizo sana, kwa sababu huyu Chirwa nafikiri walikuwa timu moja na Donald Ngoma.
Na Donald Ngoma wanasema ni pacha wake.
Naam. Huyu ni raia wa Zambia.
Ni pacha wake katika timu alikuwa anacheza ile.
Kwa hiyo nafikiri kwa mchezaji ambaye amekomaa kumuingiza mtu ndani ya wiki mbili katika mchezo kama ule, sidhani kama kutakuwa atapata wakati mgumu sana.
Ni Platinum wale.
Sidhani kitu kama hicho kwa mchezaji ambaye tayari amekomaa. Naamini kabisa Chirwa amekomaa na anaweza akatumia vizuri hiyo nafasi moja kwa moja pale. Kwa hiyo mimi nafikiri mwalimu wa Yanga ataingia na dhana ya kushambulia zaidi ili kupata mabao. Lakini pia nimeona mara nyingi sana Yanga wanapocheza wanashambulia dakika za awali. Inapofika dakika ya 30 hawajapata bao, basi Yanga huwa wanapoa na wanaiga namna gani mpinzani anavyocheza. Tumeona mara nyingi sana wakicheza na Al Ahly hapa na nchi za kirafiki.
Na hii imekuwa ni kama tamaduni ya timu zetu za Tanzania, wanacheza dakika 15 za kwanza za kipindi cha kwanza, dakika 15 za kipindi cha pili, alafu watakuja kucheza mpira dakika 5 za mwisho.
Tamaduni hata national team tano za mwisho tena. Kwa hiyo kule wanawaiga.
Wakitafuta goli katikati hapa wana relax.
Kwa mfano walikuja wa Misri hapa. Walikuwa wanapozesha mpira kama kawaida yao, wa Misri, Waarabu wanapozesha mpira kwa sababu wanatafuta draw. Na unakuta Yanga wanawaiga ule mchezo. Wameshakosa bao dakika 30 zimemalizika hawana bao, lakini unakuta wamerelax na wao wanacheza kama vile tayari wanaongoza. Kwa hiyo huu ni ugonjwa kusema kweli ambao bado unaziandama si tu Yanga na timu nyingi sana hata kwa national team.
Naam, Sebastian Koloa, tumeona TFF tayari imekwisha toa onyo kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Sema mashabiki wa Yanga kwa sababu wana utamaduni wa kukaa eneo lao, basi wakae eneo lao, na mashabiki wa timu pinzani wakae eneo la timu pinzani. Pengine hili unalizungumziaje?
Unajua wanachosema TFF ni, unajua sehemu yoyote ambayo kutakuwa na watu wengi, kunakuwa na watu wenye akili tofauti tofauti.
Naam.
Kuna wengine wanakwenda kushangilia mpira, kuna wengine akili zao ndio huko, ana stress zake za nyumbani nataka kuja kuzileta uwanjani. Yanga hawatakiwi kutoa visingizio kama tulivyosema tangu mwanzo hapa kwamba hakuna sababu ya Yanga kushindwa. Sasa tukumeanza kuibuka vimaneno maneno kwamba sasa TFF wanaweza wakatufanyia hiyo, itawatoa wachezaji mchezoni bila sababu.
Tunataka tukae huku.
Kama desturi ya Yanga ni kukaa kwenye jukwaa la Yanga, wakae kwenye jukwaa la Yanga, which mimi sidhani kama itakuwa ni tatizo, kwa sababu obviously mimi ninavyojua kwa jinsi kwa utamaduni wa Watanzania, wakiingia uwanjani wanaenda kukaa pale walipozoea kukaa. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa na matatizo sana. Wanasema hivi kwa sababu wanaangalia mechi ya misimu miwili nafikiri iliyopita ya Simba na TP Mazembe, ambayo mashabiki wa Yanga wengi walivaa jezi za TP Mazembe wakakaa upande wa TP Mazembe, likaleta fujo kwamba mashabiki wa Yanga wakikaa ule upande wa Simba kunaweza kukawa na fujo. Upinzani ni mzuri, lakini usilead kwenye fujo.
Naam.
Tumeona kwenye mechi ya klabu bingwa kati ya Setif na Mamelodi Sundowns.
Naam. Na Mamelodi Sundowns.
Setif walikuwa wameshapigwa goli 2-0 na wakaanzisha fujo. Kwa mechi imekwisha, wakatolewa. Wametolewa na wamepewa adhabu kali kwamba wanaweza wasishiriki.
Na wameondolewa kabisa na CAF.
Kwa hiyo Yanga wasiangalie tu mchezo huu. Mashabiki sasa tunawazungumzia hapo, wasiangalie tu mchezo huu.
Naam.
Wanaweza kupita halafu wakafutiwa matokeo kwa sababu tu ya fujo moja. Lakini pili, wanaweza wakazuiwa kushiriki mashindano haya msimu unaofuata. Na Alfred Lucas ameliongelea vizuri kabisa, yule msemaji wa TFF, kwamba tatizo sio tu mechi hii.
Naam.
No, tatizo ni mechi ijayo. Lakini na mpaka TFF wamelizungumzia hili, manake wameshasikia mambo fulani fulani.
Na tayari tumeona katika baadhi ya michezo kadhaa, kwa mfano mchezo na Al Ahly, tumeona baadhi ya mashabiki wa Simba wao waliamua kuungana na timu ya Al Ahly wakavaa jezi zao wakaketi kule.
Yeah. Hiyo ni kawaida, yani hiyo huwezi kuzuia.
Kwa hiyo na hata na TP Mazembe wanaweza wakavaa. Kwa hiyo ule mchanganyiko unaweza ukaleta vurugu.
Yeah.
Tahadhari ni bora kuliko kusubiri. Anasema kuziba ufa, ziba ufa kabla hujajenga ukuta.
Ni vyema. Lakini kitu kingine nilikuwa nadhani
Sekilojo Chambua, nataka kusema jambo juu ya hili.
Ya, ninamuunga mkono tu kwamba nidhamu ya mashabiki pia ni muhimu katika mechi za nyumbani kwa sababu zina athari zake. Ametoa mifano hiyo katika timu hiyo ya Setif walikuwa wanacheza huko.
Naam.
Kwa hiyo hata sisi tunatakiwa tujifunze kutokana na makosa ya wenzetu. Nilikuwa naangalia mechi moja ya juzi, nafikiri ni ya Euro, timu moja ilikuwa inaongoza, sikumbuki vizuri, alafu mashabiki wake wakaleta fujo, wakapiga fataki wakati huo wanaongoza goli moja.
Naam. Ni kweli.
Sasa ile ilifikia hatua wale wachezaji wakaenda kuwaomba mashabiki wao kwamba tunaomba jamani, mwache sisi tunaongoza na vitu kama hivyo.
Yeah.
Matokeo yake iliwatoa mchezoni, na walivyo mechi ilivyoendelea wale jamaa wakasawazisha.
Kwa hiyo kusema kweli na sisi tunatakiwa tujifunze mashabiki wetu kwamba tunatakiwa tushangilie ndio, lakini tuwe tunashangilia kwa nidhamu, kwa sababu ziko sheria zimeweka na CAF pamoja na FIFA. Ukienda kinyume unaweza ukaadhibiwa, kitu ambacho haitakuwa kizuri kwa timu yetu ya nyumbani.
Na hii ni hatua ya makundi. Kinachotafutwa hapa ni alama. Kinachotafutwa hapa sio hakuna goli la ugenini, hakuna, ni 2-1, 3-1, whatever, 3-2, lakini nani kashinda?
Ni pointi. Pointi nani kashinda na pointi ngapi?
Namba
Yeah.
Sekilojo Chambua, pengine muda wetu tunakimbia kidogo, nini kikubwa ambacho ungependa kuwahusia Yanga kuelekea katika mchezo wao?
Yeah. Vizuri, swali zuri sana. Kikubwa kusema kweli nachowahusia ni kwamba kwanza tuache kuruhusu mabao ya mapema hasa tunapokuwa nyumbani, kwa sababu unaporuhusu mabao ya mapema unajipa wakati mgumu, kwa sababu pressure inakuwa kubwa, kitu ambacho unaweza ukapoteza ule umakini ambao mmepanga au ile plani ambayo mliipanga.
Naam.
Kwa hiyo cha kwanza ni hicho, lakini cha pili, kama tutakuwa na uwezekano tuweze kupata mabao ya mapema pia. Unapopata bao la mapema inakusaidia wewe mchezaji pamoja na mashabiki kuweza kucontrol game na kuweza kucheza katika ile hali ambayo mwalimu ameitengeneza. Kwa hiyo mimi kikubwa sana ni hayo mambo mawili kusema kweli ambao nahusia wachezaji katika mechi dhidi ya TP Mazembe.
Bila shaka Watanzania wangelipenda, nisingelipenda kuona umeondoka bila hata kuwakumbusha kitu kimoja enzi zako. Kikosi cha mwaka gani ambacho wakati mnacheza kilikuwa bora sana, Sekilojo Chambua?
Kusema kweli kikosi kilichokuwa bora wakati nacheza ni kikosi cha mwaka 94.
Naam, kilikuwa kinaundwa na kina nani 94 na kwa nini kilikuwa bora?
Ya kiliundwa na akina Steven Nemesi, marehemu Rifat Saidi, alikuwepo Selemani Mkati, Ngando Ramazani, Kenneth Mkapa,
Naam.
Kimanda
marehemu Mesodi Mogela Fundi, Constantine Kimanda, marehemu Nico Demasi, no, Nico Bambaga, alikuwepo marehemu Steven Musa, Saidi Mwamba, Mohamed Hussein, alikuwepo Eddie Billy Jonas Lunyamila, Fumo Felician, David Mjanja, walikuwa wengi kusema kweli.
Bambaga Mkapa hakuwepo
Sanif Lazaro, Mkapa alikuwepo, nimeshamtaja, captain alikuwa.
Na
Hicho ndio kikosi bora kusema kweli katika misimu 10 yote ambayo nimecheza pale Yanga.
ni mchezo gani ambao unakumbuka sana kila ukiketi ukiamka hivi ukikumbuka wenzangu nacheza bwana mechi fulani ile sitoisahau?
Kusema kweli mimi ni mechi nyingi sana, labda nihitaji moja tu, lakini ni mechi nyingi.
Moja kubwa, naam.
Ni mechi nyingi, nimecheza mechi nyingi sana. Nimecheza mechi 471 katika msimu mzima, katika misimu yote niliyokaa pale.
Naam. Oh. Hongera sana kwanza kuwa na kumbukumbu.
400
471.
Naam.
Kwa hiyo ni kwamba mechi ni nyingi hizo na zina matokeo tofauti, lakini niseme moja tu kwamba mechi dhidi ya Simba tumecheza kule Dodoma, ligi ya Muungano, niliweza kufunga goli katika dakika ya 87.
Naam. Naam.
baada ya tatu
Bado dakika tatu mpira kuisha. Na mechi hiyo naikumbuka kwa sababu ilikuwa tukidraw, Simba ndo wanakuwa mabingwa wa Muungano kipindi kile.
Okay.
Sisi ilikuwa lazima tushinde. Kwa hiyo ilikuwa ni goli muhimu kiasi ambacho baada ya kushinda lile kombe tulikawa tumelichukua mara tatu mfululizo, kama unakumbuka ile sheria, lile kombe likawa letu.
Naam.
moja kwa moja.
Kwa hiyo ndio maana nasema nihitaji hiyo mechi kama ni moja ya mechi ambayo naikumbuka.
Mohamed aliwahi kudaka penalti yako?
Hapana, hajawahi kwa kweli. Lakini alikuwa kipa bora. Kwangu mimi alikuwa kipa bora sana.
Naam. Nimeuliza hivyo kwa sababu najua Mohamed ni Tanzania 1 kwa
Alikuwa kipa bora Mohamed.
Namheshimu sana.
penalti.
Na asante sana Sekilojo Chambua kutukumbusha kidogo miaka ya nyuma. Vijana wengine sasa hivi wa miaka 90 hao waliozaliwa walikuwa wanaanza kuangalia mpira wafahamu vyema kwa kumbuka ma legend hawa.
Barobaro.
Sekilojo Chambua alikuwa naye katika tamasha la michezo. Mtazamaji wa ITV, break fupi, tukirejea tutakwenda kuangalia habari zingine za kitaifa ikiwemo Serengeti Boys. Mtazamaji wa ITV, karibu tena katika tamasha la michezo. Wakati mzuri sasa kuweza kutazama habari za kitaifa. Kubwa zaidi ni juu ya mchezo wa barobaro wa Tanzania, vijana wenye umri chini ya miaka 17, Serengeti Boys wanashuka dimbani katika mchezo mwingine wa kusaka nafasi ya kufuzu fainali za mataifa Afrika ambazo zitapigwa Madagascar mwakani 2017. Sebastian Koloa, Serengeti tumeona wamekwenda India, maandalizi yao yote tunaonaje? Wako tayari kukabili Ushelisheli hii leo majira ya saa 10?
Kwanza ni washukuru sana TFF kwa sababu TFF wameonekana kuwa na hawa vijana kwa ukaribu wa hali ya juu.
Naam. Naam.
Wanakaa pale pale hosteli kwao, wanafanya mazoezi pale pale, wanaishi maisha ambayo sio mabaya kwa kweli kwa hali yetu ya Watanzania.
Naam.
Pili, naomba niwaombe sana Watanzania twende tukaangalie hii mechi leo, kwa sababu hii mechi, kwa sababu hawa watoto waga mara nyingi wanachukuliwa chukuliwa tu, wanakuja wanawekwa wanacheza.
Ya, hilo ndio la msingi, twende
Sasa hivi wamekaa muda mrefu pamoja. Tumeona mambo walikuwa wanafanya kule India.
India. Naam.
Mambo waliofanya kule India. Tunaamini basi mambo haya haya tena tutayaona. Pale kuna Bakari Shime, kuna wajina wangu pale Sebastian.
Sebastian Mkomo.
Yani wale wamewakamata vijana, wamewaweka vizuri kabisa.
Mkoa Sebastian Mkoa.
Naamini kwamba tunaweza kuwafunga Seychelles. Japo hatuwafahamu kama alivyosema Bakari Shime juzi.
Kwamba hatuwafahamu hawa, hatujawahi kucheza nao na vitu kama hivyo, lakini wametushatizama wanapocheza na vitu kama hivyo. Na Shelisheli ni kanji kadogo tu, ni kama kambea fulani tu, ni kambea tu hapo.
Kisiwa.
Sasa kwa kweli kama Mbeya kweli tufunge sisi taifa zima, lakini kwa kweli mimi na imani kubwa na wachezaji kuanzia beki mpaka mbele, bado hawajafikia ule umri wa kuleta fujo zile za kuwa walevi na kuwa na vitu kama hivyo.
Itifunge taifa kubwa hili lote.
Kwa hiyo naamini kwamba mambo yao yatakuwa mazuri. Mimi ninachoomba tu hii timu nitapenda sana kama walivyoiweka mpaka sasa hivi. Kama ulivyosema mwanzoni, ulitangulisha vizuri sana mwanzoni kwamba ni timu ya taifa ya baadaye.
Naam. Ya baadaye.
Kwa tunaomba wale warafiki zetu wanaitwa Taifa Stars, wanaitwa Taifa Stars Supporter.
Supporters na naam.
Wale watusaidie katika kuamsha watu waende wakaangalie mechi.
Shime Karigo.
Jumapili hakuna shughuli yoyote.
Mwenyekiti wao ni Karigo Godson.
Euro yenyewe. Euro yenyewe inaonekana haieleweki. Copa America itakuwa inaishia itakuwa, lakini usiku wa manane. Kwa watu waende wakaangalie mchezo huu safi kabisa, yani wa Taifa wa Serengeti Boys. Mimi naamini hii timu inaweza kutufikisha mbali sana kama tutaendelea kuilea.
Kama tutaendelea nayo kama jinsi ilivyo hivi sasa. Sebastian Kolo anasema twende Shime uwanja wa Taifa tukawashangilie Serengeti Boys au vipi? Taifa Stars supporter, hii nayo ni timu ya taifa bwana. Nyinyi kazi yenu kusupport timu za taifa, kwa hiyo hii nayo ni timu ya taifa.
Unajua naungana na Seba moja kwa moja, ingawa wingi wa watu haisababishi timu kuwa nzuri. Mfano hai ni Iceland, ni kisiwa tu kidogo chenye watu wasiozidi milioni 1, lakini wameingia katika Euro kwa mara ya kwanza.
Iceland.
Lakini kwa mtazamo mwingine ni kwamba timu hii ya taifa ya Tanzania Serengeti Boys ni timu ambayo imecheza michezo 7 bila kupoteza, ikiwemo kule India kuzifunga taifa pevu kisoka kama Korea, kama Marekani wamecheza nao, zaidi sana ilikuwa ni draw kwa mustakabali.
Wamecheza na Marekani wakawagomea.
Lakini kikubwa ambacho nakiangalia kwa jicho la tatu ni kwamba tunaziangalia timu za Simba na Yanga na hata Azam wako kwenye pilika pilika za usajili, hawaangalii wale barobaro. Hii ni kwa sababu gani? Wao wanaona labda ni timu ambayo inahitaji matokeo tu zaidi, lakini haihitaji kulinda vipaji. Lakini wale wachezaji watakavyochukuliwa na timu kama Mtibwa na timu ndogo ndogo, wakionekana kule wanacheza vizuri, ndio Simba na Yanga wanawatolea macho, jambo ambalo wakati mwingine si afya ya kimchezo kama ilivyo. Lakini kimsingi ukiangalia Seychelles ambao ni kisiwa tu chenye visiwa 115 na Tanzania, wale kusema la ukweli nasubutu kuwaita ni chui wa karatasi katika kandanda, kwa sababu kwa namna yoyote ile sidhani kama wanaweza wakatufikia katika kandanda, labda tufubae kwa takriban miaka 5 kama tulivyothubutu kusimamisha michezo ya UMISETA, basi tuisimamishe miaka 2. Hata Seychelles wanaweza wakatupita, lakini kwa afya ya mchezo tulivyo mpaka hivi sasa, Serengeti Boys punde si punde uwanja wa Taifa, mimi sioni sababu inayowafanya wale barobaro kushindwa kuondoka na ushindi. Moja kwa moja wataondoka na ushindi kwa namna yoyote ile, isipokuwa si kwa namna ya ila, ni kwa namna ya ku maintain mchezo kwa football walivyo. Kusema la ukweli, mimi nawaamini sana wale vijana.
Na hapo sasa ndio nafasi sasa ya wale mashabiki wa Yanga kukaa jukwaa la Simba sasa. Waende tu wakakaa.
Na wale wa Simba kukua jukwaa la Yanga.
Mimi hapo unaposema mimi mgeni, mimi napita.
Wakae jukwaa. Kwanza umewaona wachezaji wenyewe, ukiangalia huwezi jua hata kama ni under 17 baadhi yao.
Naam, ni kweli.
Yaani wana zile physique fulani yani. Yaani wanakutoa jasho hata mtu mzima. Kwa sababu hichi ndio tulikuwa tunakosa zamani. Tulikuwa tunachukua vijana fulani, yani unajua wana maumbo fulani, inakuwa shida. Lakini sasa hivi kwa maumbo yao, kwa mfano kuna midfielder mmoja, sema sijampata jina lake vizuri. Bwana huyu jamaa alikuwa ananikosha kule India. Kwa maana vitu alivyokuwa akifanya kwa kweli, na wana speed winga zao. Yani kuna kila kitu ambacho tunakiangaliaga kwenye TV, tunakiangaliaga Yanga, tunaangalia Simba, tunaangalia Taifa Stars, kipo kwa hawa vijana.
Naam.
Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna sababu ya kusema mimi siwezi kwenda kuangalia mechi ya Serengeti Boys, huwa wanatuangusha. Sidhani kama watatuangusha.
Kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa vinatukosti kama kuhushi umri, lakini katika hili la Serengeti Seba, mimi nafikiri watu wasiwe na mushkil kwa sababu walipimwa. Mimi siku ile wanapimwa nilikuwepo Muhimbili, nilienda kuthibitisha hilo.
Naam.
Alikuwepo mwakilishi wa CAF, alikuwa anathibitisha, na kuna kifaa maalum ambacho wanapimwa kabisa. Hivyo wachezaji wote wale ambao wamepasishwa hivi sasa kwa Serengeti wana umri chini ya miaka 17, hata kama wana maumbo yamejaa kiasi gani, lakini umri wao ni miaka 17.
Naam.
Ni kizazi kipevu kizuri sana ambacho cha kuanza nao katika timu ya taifa ya wakubwa. Ni kizazi ambacho kusema kweli, angalia timu kama Ubelgiji mpaka hivi sasa, wachezaji wao ni wale ambao ukienda kule Hispania kuna watu wametoka La Masia, au sio? Ukienda hapa Tanzania hatuna kituo namna hiyo, lakini kwa kizazi hichi cha Serengeti ndio iwe La Masia yetu sasa ya kutoa wachezaji wa namna hiyo. Kwa kweli ni umri sahihi
Na nikibia siri, hata mtu kama Thomas Ulimwengu alitoka kwenye kituo kile cha TFF.
cha TFF, ni kweli.
Ndio.
Kwa na hawa basi wanaweza kuwa ni mradi wa TFF, vilabu vikavuna
Ndio.
Na ndio maana vilabu pia
pale kuwasajili.
Kabisa.
vinapaswa kutupia macho hapo. Hata katika mechi ya hii leo wanaweza wakaangalia pale Na wakapata wachezaji wazuri sana.
Yaani leo, sio leo, mashindano haya wanaoshiriki hizi qualifiers, kama Serengeti Boys wakifanya vyema sana, kama tunavyosema siku zote sponsors wanaangalia kitu ambacho kinauza.
Ni kweli.
Kwa mashabiki wataongezeka wa kuita hii Serengeti Boys inaongelewa kila siku inashinda ikoje? Kwa hiyo watu wanao sponsor watakuwa wengi. Kile kituo cha Taifa Stars, unajua TFF wanasema sisi hatulei wachezaji kwa sababu hawana pesa.
Naam.
Lakini wakijitokeza hapa wadhamini si makampuni ya simu haya si nini nini, wakasema bwana sisi tunataka tudhamini vituo vya kulelea watoto vinavyoendeshwa na TFF. TFF itakataa kulea watoto?
Abadan, abadan, haiwezi kukataa.
Haitokataa. Yeah.
Naam, asante sana Serengeti Boys. Baadaye basi Tanzania twende wote, kipindi kimalizika tuelekee huko, alafu si unajua tena kwa wale ambao tunasomu somu ndo tunaenda pale unavutia muda kidogo wa futuru majira saa 12 kwa sababu saa 10 mpira ukimalizika sola sola ndio adhana ndio hiyo tena, basi unafuturu pale. Twendeni tukawashangilia Serengeti Boys bana. Kwa nini tusiende kuwashangilia Serengeti Boys? Hatuna sababu ya msingi ya kusema kwa nini tusiende kuwashangilia Serengeti Boys, ila tunayo sababu ya kutufanya twende kuwashangilia Serengeti Boys kwa sababu ni timu ya taifa. Wenyewe wanakuambia Tanzania taifa letu, Serengeti Boys timu yetu. Mashindano ya kombe la Meya ambapo kwa mwaka huu yameyaboresha yanahusisha pia mabondia kutoka nchini Kenya pamoja na Nigeria. Hemedi Kivuyo amekwenda mara kadha kadha kunako uwanja ndani ya taifa kuyatazama tangu wakati wa maandalizi mpaka kupima na hadi mashindano yenyewe.
Kulikuwa kuna vitu vilitokezea mwishoni mwa wiki hii katika ile michuano. Unajua katika football kuna watu wengi wanaweza wakashangaa ni kwa nini labda timu zetu za Tanzania zikicheza na nchi kama Ghana ama Algeria na nchi ambazo zimetuzidi kiwango vya FIFA, unakuta sisi ndio tunaanzia nyumbani, tunaanzia kucheza nyumbani na alafu tunaenda kumalizia kule. Hii ni kwa sababu ya wanaangalia rank za FIFA. Lakini katika ngumi pia ilitokea sintofahamu hivi karibuni baada ya wale Nigeria kuanza katika mzunguko wa tatu. Kwa hiyo kukawa wanauliza ni kwa nini hao wameanza mzunguko huu. Kwa hiyo yule mjibuji akajitetea kwamba hawa watu Nigeria wamekuja kupita raundi ya tatu, hawajacheza ile mchujo wa kwanza.
Mtoa majibu wewe.
Hivyo basi kwa kuna malalamiko, kwa nini hao hawakupita ule mchujo wa awali mpaka wakuja mchujo wa pili na watatu? Wakasema bwana, hii tunaenda kama vile wanavyoenda FIFA. Kama wewe uko chini ki rank za FIFA utaanzia kwako, alafu utakwenda kumalizia ugenini. Kwa hiyo inakuwa ni advantage kwao. Kwa hiyo ni mmoja kati ya mgagaziko uliotokea, lakini ki all ni kwamba mashindano yamekwenda vizuri, nimeona vipaji pale na kuna barobaro ambao kusema la ukweli ndio maana sehemu zote zile hata kwenye ngumi kusema la ukweli. Kama unaanzia chini lazima tu baadaye utaenda vizuri. Kuna watu ambao kusema la ukweli walikuwa hawajulikani katika masuala ya ngumi. Lakini tumekuja kuwaona kusema la ukweli pale punching zao wanazozifanya kabisa unajua huyu anaelekea katika ngumi.
Unajua kitu ambacho walikizungumzia ni kuna kitu kinaitwa seeding.
Naam.
Unajua seeding kama seed kabisa ya mbegu. Kuna top seed tena wanatumia sana kwenye tennis.
Naam.
Top seed, kuna number 1 seeded, number 2 seeded, kwamba kutokana na viwango. Sasa kwa mujibu wa shirikisho la boxing Dar es Salaam sana sana, chama cha ngumi DABA, wao wamesema kwamba kuna seeding, kuna wale mabondia waliokuja kutoka nje walikuwa ni wa viwango vya juu kuliko mabondia walikuwa wakishiriki kwenye hizi klabu za Tanzania.
Daba.
Kwa hiyo ndio maana wale walivyokuja walikuwa wamekuja kuongeza experience ya mabondia wa Tanzania. Hilo ni moja. Lakini la pili ambalo mimi sikulielewa kwa nini makocha wa Tanzania walilalamika kama ni kweli. Kwa sababu la pili ambalo sijaelewa ni kwamba asubuhi jana yake kabla ya mashindano kuanza waliyazungumza haya yote, wakakubaliana kwamba hawa wataanzia robo finali, hawa wataanzia mwanzo. Kwa hiyo hawa wa Tanzania walitakiwa wacheze, watafute ambao ndio mabingwa wao ili wawe seeded sawa na wale wanaotoka nje, ndio washindani.
Naam. Bwana mtazamaji wa ITV, umesikia hapo wenzangu wanajopo wakijadili juu ya hilo. Hivi sasa moja kwa moja mtazamaji, nikupeleke kunako uwanja ndani wa Taifa ukapate fursa mwenyewe kuona namna watu wanavyorusha makonde, lakini pia kuwasikiliza.
Mawe.
Kibongobongo tumezoea kusema mawe.
Kwanza katika makubaliano yao mimi sikuwepo, ila nilisikia habari hizo kwamba wao wageni wanaanza robo finali. Ni kitu ambacho kwenye boxing hakipo. Itakiwa wote waanze pamoja ili upate uamuzi ambao unaotakiwa. Kama umewapa upendeleo waanze leo, basi hayo sio mashindano. Mashindano mnaanza wote, mnapima kwanza mnaanza kwenye uzito, alafu mkishamaliza uzito mnakuja kwenye draws wote. Inapangwa ile ratiba ya mashindano. Lakini kwa kitendo ambacho kilichofanyika, mimi sijawahi kuona kwenye boxing, hata international boxing haipo hiyo. Huo upendeleo ambao umefanyika, sisi kama mimi sijakubalia. Tulitakiwa wote tufanye draws vizuri, tukacheza mashindano vizuri ili tupate wachezaji wazuri kwenye timu yetu na wao wanajifunza, kwa sababu wao kama unataka kuwaweka wao wawe kwenye robo finali, na maana wao tayari wako kiwango cha juu kwako wewe. Kama wao wanakuja kutufundisha sisi, lakini sisi tuna machampion wengi tu kwenye ambao wako national level wengi. Kwa hiyo mimi sikufurahiwa na kitu kama hicho, na baadhi ya walimu wa ngumi hawakufurahia. Huwezi kuanza mkaanza alafu wengine waingilie katikati, kitu ambacho hakipo duniani nzima. Kama mmepanga mashindano, wachezaji wamepima wote, mnapanga draws, wanakutanishwa wageni na wa zamani, kama Olympic, mashindano ya Olympic yanavyofanyika au mashindano yote ya Afrika. Hii ndio sehemu, kwa sababu tunafuata taratibu za AIBA. Kama walifanya hivyo, basi hizo taratibu sio za AIBA, ni za kwao wenyewe daba.
Unafikiri kuna namna yote ya kujaribu kutaka kuwabeba wageni hao?
Kwa kweli mimi nahisi kitu kama hicho, lakini watakipata ambacho sisi tumeamua kwamba pamoja wamepewa kipaumbele, lakini naamini kombe hili halitaondoka nje ya Dar es Salaam, litabaki hapa Dar es Salaam.
Sijui kwa nini makocha wenzetu wanalalamika, manake tulikuwa wakati mnafanya draw kuna kitu ambayo inakubaliwa katika technical rules inaitwa seeding. Seeding ni kupanga draw itakavyofanyika kwamba mtu fulani anaweza kuwa katika upper case ya ile draw sheet na wengine wanakuwa katika lower case ya draw sheet ili wasikutane. Sasa tulipofika hapa, wenzetu kutoka Nigeria wakasema wao wameleta timu moja, Nairobi imeleta timu moja, Mombasa wameleta timu moja, Dar es Salaam wana timu sijui ni ngapi za kutoka badala ya timu moja. Kwa hivyo tutafanya seeding, wageni watakuwa juu na wa Nigeria wengine chini, alafu katikati tunafanya draw ya timu za kutoka Dar es Salaam wapigane, alafu ndio sasa watakutana na wageni. Kwa bahati mbaya au sijui kama ni bahati nzuri, kwa ajili ya namba ya entries ikawa wao sisi tunakuwa katika robo finali. Shida haikuwapo, tulikubaliana mpaka leo asubuhi shida ndio imeanza, kwa sababu makocha wenzetu wanaleta mabondia wako overweight na wamechelewa time ya kufanya weighing in. Kawaida sheria hairuhusu. Sasa kwa sababu ya wale wachezaji kukatazwa kucheza kwa sababu wamevunja sheria, ndio unaona sasa malalamiko inarudi nyuma kwa mambo haieleweki.
Na mtazamaji, mara baada ya kutazama masumbwi kunako uwanja wa ndani wa Taifa, mabondia toka Kenya, Nigeria na Watanzania wakichuana katika mashindano ya kombe la Meya. Naam, Seba na yuko vizuri kwa masuala ya jebjebu haya. Kivua na itabidi tumpeleke pamoja na kuwa amekuwa na cover stories za ngumi hizi, lakini amekuwa anaogopa sana ile punching bag kupiga piga ngumi. Tuelekee sasa hivi Arusha ambako kumekuwa kuna tamasha ama michezo ya kukuza vipaji ambapo Mwanaidi Mkwizu mwanahabari wetu ametuandalia taarifa fupi juu ya michezo hiyo.
Uwanja wa kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid wa jijini Arusha juma hili umepambwa na shamra shamra nyingi za usakaji wa vipaji vya michezo mbalimbali katika tamasha la michezo lililowakutanisha watoto wa umri tofauti kutoka maeneo mbalimbali wanaolelewa chini ya uangalizi wa shirika la kimataifa la Compassion. Katika uzinduzi wa tamasha hilo, watoto wameonyesha vipaji mbalimbali vya michezo, wengi wao wakionyesha umahiri wao kwenye mchezo wa soka kwa wanaume na mabinti wakijikita zaidi kwenye mpira wa pete. Uzinduzi ulianza rasmi kwa ukaguzi wa timu zinazoshiriki kwa mstahiki meya wa jiji la Arusha Kalisti Lazaro aliyekuwa mgeni wa heshima kukagua timu zote.
Na baada ya ukaguzi kukamilika, timu za mchezo wa pete zikaingia uwanjani, kila mmoja kwa nafasi yake akionyesha umahiri wake.
Toka usipite mbele.
Kama ilivyo ada, mpira wa miguu unahitaji mazoezi na afya iliyosheheneza. Wale wa timu za mpira wa miguu nao baada ya kupasha wakaingia uwanjani kuonyesha umahiri wao kwenye soka. Watoto washangiliaji waliokuwa nje ya uwanja wakaeleza umuhimu wa michezo hiyo ambayo Meya Kalisti Lazaro anasema ni muhimu serikali kwa nafasi yake ikatoa kipaumbele kwenye michezo kwa kuanza na kukuza vipaji vya watoto.
Kwanza kuonyesha vipaji vyao, na pili kuimarisha viungo vyao, na pia kuimarisha viungo vyetu. Na mpira ni ajira pia.
Acha watoto waendelee kujifunza, wengine wana vipaji vyao wataibuka kama kina Messi, kina Ronaldo, ndo kama wanaanzia wadogo wanakuwa wakubwa, wanakuwa masuperstar.
Pia wazazi wanaezuia kuhusu yani vision za watoto au maono yani wasio wanawanyima, kwa sababu wakiwa wanawanyima ukubwani, labda wazazi wamefariki, mtoto amebaki, unakuta mtoto naye ana mwelekeo kwa sababu toka mwanzo wazazi wake walimnyima.
Kwanza niseme michezo, mimi mwenyewe ni muumini wa michezo, na mimi nawashukuru Compassion International kwa kufanya kitendo kama hiki cha kuwaleta vijana wote wa shule za msingi kwa ajili ya michezo hii ya pamoja ndani ya mkoa wa Arusha na jiji la Arusha. Michezo ni afya, michezo ni umoja, inaleta upendo, mchezo inaleta undugu. Kwa hiyo mimi ninawashangaa viongozi ambao wanasimamisha michezo, wanasimamisha UMISHUMTA, UMISETA. Viongozi wote, wachezaji wote duniani unaoona walianza kwenye ngazi kama hizi. Kwa hiyo mimi nawashangaa wanaozuia UMISETA, na nimesikia kwamba mwaka huu haipo, lakini sisi naona Compassion wameonyesha mfano kwamba michezo ni muhimu, na ndio maana kwenye uongozi wangu wa jiji la Arusha mwaka huu wa 2016 na mpango wa halmashauri yetu kununua timu iliyoko ligi daraja la kwanza. Siwezi kutamka ni timu ipi, lakini mwaka huu Arusha jiji itakuwa na timu itakayocheza ligi daraja la kwanza, na tutaipandisha hiyo timu kwenda ligi kuu, na ndio maana nasema michezo ni muhimu. Kwa hiyo nataka nirudishe jiji la Arusha kwenye ile hamasa ya michezo iliyokuwepo huko nyuma. Kama Mbeya City wana timu, Mwanza wana timu, kwa nini Arusha isiwe na timu? Kwa hiyo mchakato umeanza, tutakubaliana timu iliyoko ligi ya daraja la kwanza ili tuweze kuwa na timu. Na waandishi wa habari mjiandae kuwa na timu ya jiji la Arusha, Arusha City Sport Club mwaka huu, na mazungumzo yanakamilika muda si mrefu.
Wadau wa michezo wanasema tamasha hili la michezo kwa watoto ni hatua kubwa katika kuhakikisha kuwa wadau mbalimbali wanashirikiana na serikali kwenye kukuza michezo hapa nchini.
Labda nikizungumzia hususan katika suala kubwa la michezo kwa vijana hapa nchini kwetu Tanzania, nasema mimi labda nitakuwa tofauti kidogo na wenzangu ambao wamekuwa wakitupia serikali sana lawama kwamba serikali haifanyi kitu. Unajua, tunapozungumzia serikali, serikali ni sisi wenyewe. Kwa sisi wadau, sisi wapenzi au na wakazi wote, nikizungumza wakazi wa Arusha au wa Tanzania nzima, tuna kazi ya kuifanya ili serikali iweze kutusupport. Kwa hiyo sio serikali peke yake yenye kazi ya kufanya, kwa sababu serikali kama serikali wao hawana watu binafsi ambao wanaweza kufanya kazi. Hii kazi ni ya watu binafsi, mashirika ya umma na yale yasiyo ya umma, ambapo kwa pamoja wafanye kazi hii, then serikali itoe support. Na tukisema serikali ifanye kila kitu, tutakuwa tumewabebesha mzigo ambao wao hawatauweza. Kwa hiyo sisi wadau wa kwanza wapenda michezo tuonyeshe njia ili serikali iweze kutusupport, na vijana hao basi watatoka, tutapata kina Samatta wengi, wakina Ulimwengu wengi, hata wakina Cannavaro ambao sasa hivi wanafikia labda kwenda kustaafu, tutawapata kupitia michezo kama hii ambayo tunaiona inaendelea hapa, iliandaliwa na Compassion Tanzania.
Tamasha hili la michezo kwa watoto wanaolelewa chini ya uangalizi wa shirika la Compassion limekuwa likifanyika mara kwa mara, lengo kuu likiwa ni kuwaandaa watoto wenye vipaji mbalimbali kuvitumia vipaji vyao.
Na hivi sasa moja kwa moja mara baada ya kutoka Arusha tuvuke mipaka Tanzania kuelekea nchini Rwanda ambapo kuna kesi Mahakamani juu ya shirikisho la soka la Rwanda FERWAFA. Mwana michezo wetu nchini Rwanda Bryson Bichwa na maelezo kamili juu ya kesi hiyo.
Aidha, mahakama hiyo imemhukumu kifungo cha miezi 6 katibu wa shirikisho hilo Bwana Mulinda Habi Olivier pamoja na mkandarasi Muhilo Adolf anayedaiwa kupewa kandarasi ya ujenzi wa hoteli ya FERWAFA na katibu huyo kinyume cha sheria. Baada ya kusoma kwa hukumu hiyo pasipo kuwepo kwa watu hao, baadhi ya wapenzi wa soka nchini humo walikuwa na haya ya kusema.
Sielewelewi kwa sababu mi naona president wa federation ameachiwa huru, alafu yule katibu ndo amekatiwa. Kwa hiyo mi naona sijaelewa vizuri kwa sababu kama ni makosa amefanyika na president ametia signature, na maana na president anahusika. Sasa sijui kwa nini ameachiwa.
Awali mahakama hiyo ilikuwa imemwombea kifungo cha miaka 3 jela rais wa shirikisho hilo Bwana Nzamwita Vincent de Gaulle ambaye ameachwa huru na mahakama ya Nyarugunga hii leo. Jumla ya pesa zinazodaiwa kufujwa na katibu huyo ni faranga bilioni 4 alizotoa kwa mkandarasi Muhilo Adolf ambaye mahakama imethibitisha ni rafiki yake. Nikiripoti spoti kutoka Kigali, mimi ni Bryson Bichwa, ITV.
Asante sana mtazamaji wa ITV kwa nasi katika tamasha la michezo. Shukran sana tena sana kwa wanajopo wenzangu. Kwanza ni Sebastian Koloa ambaye tuko naye studio hapa. Yeye unampata katika Capital Television saa 1 kamili siku ya Jumatano katika kipindi cha Sports Gazette. Medi Kivuyo ambaye unampata katika taarifa ya habari ITV. Lakini pia shukran kwa mgeni wetu Sekilojo Chambua ambaye tulikuwa naye katika sehemu ya kwanza. Basi mtazamaji, panapo majaliwa nikutakia kheri na baraka tele na futuru njema, lakini twendeni tukawashangilie Serengeti Boys saa 10 kamili katika dimba la Taifa. Kwa wale ambao hamtopata nafasi, basi sikiliza Radio 1 Stereo katika matangazo mubashara kutoka dimba la Taifa. Kwa sasa nikwambie uwe na kheri na baraka tele. Mimi ni Amri Masare, bye bye.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.